Aya, hapa tutasoma, tutafanya mazoezi ya muda na urefu. Chuma ameamua kununua ardhi. Amenunua ardhi. Land. He's bought land. La urefu wa mita 63. Mita 63. Na upana wa mita 30. Anataka kutengeneza uzio. Anataka kutengeneza uzio. Uzio. Uzio, fence. Itakuwa uzio wa mita ngapi? Uzio wa mita ngapi? Hii ndo swali. Ukipewa swali kama hii, unachora vile ambavyo, vile ardhi hukaa. Ukiuziwa, huwa unapatiwa plot ambazo zinakaa hivo au hivo. Lakini hapa tumeambiwa urefu wa mita hiyo na mita. Kwa hivyo tunajua hii itakuwa, upande huu utakuwa ndefu kuliko huu. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni mraba, itakuwa ni mstatili. Kwa hivyo urefu wa hapa ni mita na hapa ni mita 30. Upana itakuwa mita 30. Urefu upana. Haya, hapa nitaandika aje? Haya, kumbuka pia upande huu unafanana. Ha? Itakuwa ni hiyo. Na hapa hii. Na uzio inaendaje? Uzio itaanza hapa iende hivi, iende hivi, iende hivi, alafu iishie hapa tena. Kwa hivyo unafaa kuongezea hizi zote, hizi zote pamoja. Itakuwa 60, itakuwa 6. Na hapa 6 ongeza 6 ni 12. Unakuja hapa tena utaongeza 60. 6 ongeza 0, 6. 2 ongeza 6, 8. 1 teremsha itakuwa ni 1. Kwa hivyo itakuwa na urefu wa mita 186. Vitabu unaweza andika hivyo au hivyo. Mfumo wa kimataifa kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili kinaandikwa hivyo. Tunaambiwa Kamili. Kamili ako na somo au darasa ambazo ako na darasa, si somo. Sio somo, ako na darasa ambazo zinaanza kila saa, kila masaa mbili, kila masaa miwili, mbili. Kenya watu husema mbili, kila masaa mbili. Nadhani Tanzania watu husema masaa miwili. Lakini nadhani zote zinaelewekana. Kila masaa miwili, kila saa mbili. Ya kwanza inaanza, ya kwanza, darasa ya kwanza inaanza saa, si darasa la, tunaongea kuhusu darasa. Darasa tu, like a random class. Alafu inayofuatia inaanza. Basi hilo lingine linaanza saa ngapi? Hiyo ingine inaanza saa ngapi? Hapa acha tuangalie. Hapa wamesema Hapa wameongeza masaa miwili. Ukitoka kutoka 11 utaenda 12 alafu urudi 1. Alafu 1. Alafu utaenda utaruka mara mbili tena. Tuchore saa. 1 2. 1 2 3 4 5 6 7. Unaona pia mimi huchanganyikiwa nikichora saa. Kwa hivyo watu wasijali sana, wasiwe na wasiwasi. Mtachanganyikiwa hadi mkuwe wazima, au kama nyinyi ni wazima na mnasaidia watoto wenu. Ni maisha iko hivyo. Haya, wacha tuongee kuhusu hii. Sasa saa darasa zilianza hapa. Masaa 1 2 iko hapa. Alafu 1 2 hapa. Jibu ni saa 3:15. Ndio, ni saa 3:15. Kwa sina uhakika. Haya, hapa tunaambiwa gari moshi, gari moshi. A train, gari moshi linatoka kwa kituo cha Nairobi. Nairobi Station kila masaa miwili. Miwili. Ya kwanza inaondoka. Inaondoka. Yo. Alafu hizo zingine. Alafu inayofuatilia inaondoka saa ngapi? Inaondoka saa ngapi? Haya, hapa wanaongeza saa 2. Kwa hivyo inayofuatilia itaondoka saa ngapi? Wameongeza 2 2 2 2. Unaweza andika hivi, lakini hapa ni mapema kuanza kuongea kuhusu hii hivi. Ukiangalia saa, hapa kuna 11, 12, alafu 1, alafu 10, 9. Tumeruka masaa miwili, tukafika hapa. Zingine tutafika hapa. Kwa hivyo itakuwa ni saa hiyo. Saa 7, ni saa 7. Saa 7:15. Aya, acha tufanye mfano wa mwisho. Ni swali la 4. Swali la 4. Haya. Meza iko na urefu wa kalamu 7. Kila kalamu iko na urefu wa sentimita 8. Haya, urefu wa meza ni haya, hapa kuna meza. Kuna meza. Kuna kalamu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalamu 7. Zote ni sentimita 8. Kwa hivyo hii unaweza jibu aje? Unaweza andika 8 ongeza 8 ongeza 8 ongeza 8 ongeza 8 1 2 3 4 5 ongeza 8 ongeza 8. Tumeandika 8 mara ngapi? Mara 7. 8, kwa hivyo ni 8 Zidisha na 7 ni, kwa hivyo ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Alafu 1 2 3 4 5 6 7. Tutachora hizi zote, alafu hesabu kila kitu ili upate jibu. Jibu ukihesabu zote itakuwa ni 56. Leseni imeishia hapo. Asanteni.